Haya sasa, ile hadithi yetu ya chura kiziwi inaendelea. Tupo sehemu ya tano. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema final episode. Hiyo ndiyo episode ya mwisho. Haya, tuendelee sasa. Kodi zilikuwa juu sana, gharama za maisha zilipanda na watu walikabiliana na ugumu wa maisha kila siku, lakini bado chura alionekana kupendelea zaidi upande wa kisiwani ambako alizaliwa na kukulia. Watu walipoanza au walipoona, walipogundua kuwa chura kiziwi hakuwa na mapenzi mema na nchi, waliamua kuwa ni lazima wafanye mabadiliko ili kuokoa maisha yao na ya vizazi vijavyo. Sasa hii hadithi ya chura kiziwi tunapata funzo gani au inatufundisha nini? Hii hadithi ya chura kiziwi ni funzo kwetu sote kwamba uongozi unahitaji hekima, huruma na kujali watu. Kama kiongozi unapuuza wajibu wako, basi ni wananchi watakaochukua hatua kwa ajili ya mustakabali wao.